Yeah, so ladies and gentlemen, kwa wenye hawajui, Cyrus Jirongo ama Lugari MP alikuwa na wake wanne. Mke wa kwanza alikuwa Mkalenjin, mke wa pili alikuwa ni Mkikuyu, mke wa tatu alikuwa Mkamba, mke wa nne alikuwa Masai. So guys, I can see a lot of people wenye wanamtusi, lakini nataka kuambia ya kwamba money in Kenya is everything. Ukiwa na pesa hii Kenya unaweza fanya kila kitu. Eh? Wanasema, oh, kwa nini Jirongo hakukuwa ameoa Mluya mwenzake? Sijui hiyo matanga sisi kama Waluya hatutaenda. So guys, I can see a lot of people, they are not even happy. So allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wana Haya. Mkamba ataroga hao wengine arithi hiyo mali. Aha. Sasa ni mgani amemmaliza? Wa Jesus is coming. Alikuwa ana aha, hawa wanawake wote wote aje. Hey. Ulisikia moja analalamika kumaanisha game zilikuwa sawa, lakini najua Mkamba ndio alikuwa anapewa zile mob. Ala. Na hujasikia kulikuwa na side chick. Of course kulikuwa na side chick. Na hiyo siku hata alikuwa na side chick ndio akuje kupata hiyo ajali. Ai, we, ni wengi sana na venye sasa Waluya tuko na wivu wake. Hata ana Mluya, hii group yote ni killing squad. We, hapana sema hivyo. Sisi Wakamba we don't kill. Like sisi Wakamba we don't do that. Hmm? Aya. Hapo sasa chunga Mkikuyu kwa inheritance, anataka yote mtaona. Yeah. Kumbe huyu mzee alikuwa kaha. Sasa hapo Mkikuyu ndio atarithi hiyo mali. Hana Mluya huyu. Nilijua Mkamba haezi kosekana hapo. Huyu na yeye hakujua ukabila. We have lost a hero. Hakuona Mluya ama. Mbona lazima wa mlima akue? Sasa angekufa kifo chenye akieleweki, muuaji angekuwa nani? Mungeekelea nani? Huyu naye aliachia akina nani Waluya? Kwani hakuna Mjaluo? Wasichana Waluya, hii matanga sio yetu, labda awe sizi wako ama baba yako, wengine tuingie mjengo wasee. And many girlfriends. Imagine alikuwa na wake wanne, na utapata huyu Jirongo alikuwa bado ana cheat. Alikuwa na masaidi mirrors. Ni masaidi chicks ama ni masaidi mirrors? Kwani alidharau aje kabila lake? Afadhali Oparanya. Where is Luya? Tribalist indeed. Na pesa ameacha ngapi na watoto? Real strong man. Kwani Waluya walikukosea wapi au kudate hata mmoja? Na mi Mkisii niko hapa. Wamasai hatukuachwa nyuma. Uzuri hakuna Mluya. Usikii wengine wajatokelezea wanagojea siku ya msafara. The fifth God marriage, fifth mchwa, a hero. Mbona Mluya hayuko hapo? Kama hakuna Mluya hapo ni painful. Wachawi nyinyi, mumejua wake zake tayari. Kumbe mimi ni kama sijaona kabisa. We, huyu hakuwa na mchezo walai. Sasa nani alimroga kati ya hawa wote? Mkamba hapa atalisha wengine wote wakicheza wafuate bwana yao. Soon mali yote itakuwa na Mkikuyu. Number 5 not mentioned. Bure kabisa, kwani hata hana Mluya. Father Abraham. Malaya ni wengi. Pahali Pahali kuna mapesa lazima Mkikuyu apatikane. We proud to be a Kikuyu. Yaani hata Mluya wetu hakuna. We si ako na mashemezi wengi sana. Huyu apewe state funeral. The Kalenjin lady ran 'cause he thought Jirongo was going to chase her. Instead, he went ahead to marry three more diligent ladies. Tajiri akioa bibi wengi iko sawa, but sisi tunaambiwa ni umalaya. Ai, aya, this being tribals. Tribals. When I get money, I'll be like him. Naanza na Mluya, then Mkamba, Mkisii na Mkikuyu. Milaya we. Pole sana. Asanti Mkamba kwa kutuwakilisha. Waluya mulisahaulika jamani. Kwa hiyo ni umaskini hufanya watu kuoa kabila zao, mostly us Luo na Luya akipata pesa. Mambo bado, mtaona moto. Remember Uhuru words. Alijaribu kuunganisha Wakenya. Rest in peace. No Luya or Luo. Kuna moja mmesahau. Waluya na wanawake. Wa hiyo ndio kacharo ama. Waluya hatupendi ujinga ya mwanaume kuoa wanawake wengi. Kumbe sisi na watu wa Ingoho tuko. Alisahau kuoa Mluya. Hapendi kucheza home ground ama. Anajua kuchagua. Wa hii ni kali. Uzuri kuna Kikuyu. Hakuoa Mluya wao wa na Wakamba hawakosekanangi. Msisahau pia mimi niko hapo. Sasa Wajaluo walikuwa wapi? Hakuna Mluya kwa list. Congratulations mheshimiwa, rest in peace. Mwanaume hatari, Wakisii walienda aje? Kwani hakuna hata Mluya? Tulisema Shipoto lazima izungushwe right. Tulisema Shipoto lazima izungushwe right, left and center. He is already tired. Rest in peace, honorable. Kikuyu must be there. Usijaribu kuzikwa na hiyo meno. Kabila zote wa? Kwani hajawahi onja Mluya mwenzake? Hapo hakufanya poa. Pesa ni mbaya. Kikuyu always number 2. Na bado side chicks hajasemwa na baby mamas. Hiyo ni intermarriage. Mkamba first. Huyu alikuwa anagongewa wengine. Uzuri wa Luya hawana hiyo ujinga. If you don't know, ask. Kwani mtu akiwa na pesa lazima aoe wake zaidi ya wawili? Na concubines kadhaa? Mkisii hakuna hata Mluya pia hakuna. Rest in peace. Kumbe he was women president. Rest in peace. Mkamba ndio huyo. Nasikia yeye alikuwa na side chick kama million. Mumesahau wa kando huyu jamaa basi. Nani amemuua sasa kati ya hao wanne? Hakutaka Jaluo. Wapi Mluya? Huyu amemalizwa tu na Mkamba. Hakuna Mluya, anakaa kiherehere tu. Kwani alikuwa Muislamu? Alafu bro wake amekufia India jana. Huyu ndio alimpeleka huko kwa matibabu. Rest in peace Timothy Jirongo. Amejitahidi, bora si hawari. Kifo kifo hakina huruma. Warembo Waluya hatukuangi confused na Imbanya eish. Yaani hakuna Mluya kitombi. So sad. Mluya hayuko, naona tu madaktari wa mapenzi hapo na warembo pia. Karibu amalize kabila ya wanawake. Lazima Mkikuyu ameficha kila kitu saa hizi, Mkale ndio ataumia na Masai, Mkamba anaweza roga Mkikuyu.
Aliunganisha kuunganisha United States of Kenya and beyond, free for all. Congrats dad. Energy ulikuwa nayo na sio tafadhali. Kwani hakupatana na Mkisii? Enyewe kifo hufanya tujue mengi, na maybe huko Naivasha alikuwa ametoka kumeet side chick. Sio bure hakuwa na driver. May his soul rest in peace. Shida ya Waluhya ni gani? Watu hujua mambo ya watu. Waluhya si wa kabila, pesa ikiwa mingi oa kila mtu. Hakupenda tribe yake. Hakuwa na Mluhya yawa. I like this man, alikuwa kajogoo. Nani ako na namba ya huyo Masai anipe? Polygamous men thrive, successful. I salute polygamous men. They play great role in our society as far as African culture is concerned. Na bado side chicks na baby mamas. Good news, hakuna Muluhya. I don't blame our Luhya brother, I blame our Luo brothers to spread the virus ya kutoa wasichana yao to Western. He proved is man-made. So guys, niko hayo sasa, tupatane kwa comments. Wakamba tumewakilisha.